Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni wapenzi wa Asha Yummy. Leo nimewaletea mapishi ya mkate wa mchele. Nimeroweka mchele wangu usiku wa kucha kikombe 1.5 kama hivyo unavyoona hapo. Alafu vile vile na hamira nimetumia vijiko 2, vijiko vya chakula, vijiko 2. Alafu vile vile nina hiliki nimetumia kijiko kidogo cha chai kama hiyo unavyoiona hapo. Alafu vile vile nina sukari nimetumia vijiko 4 vya chakula. Lakini kama mpenzi wa sukari unaweza kuongeza mwenyewe saizi unayoitaka. Kwa hiyo mimi nimetumia vijiko 4 hiyo. Alafu vile vile ninayo na maji nitatumia kikombe kimoja. Nitaonyesha kikombe chenyewe ambacho nitatumia katika kupikia huu kusagia mchele wetu. Kikombe chenyewe nilichokitumia ndo hicho hapo, nimetumia kikombe kimoja cha maji na mchele nimetumia kikombe hicho hicho kupimia ule mchele wangu kikombe 1.5. Vile vile na nazi ya boksi nitatumia robo tatu, itabakia robo. Mimi sikuwa na nazi ya unga. Na napenda sana kutumia nazi ya boksi, mkate unazidi kuwa mzuri. Hapo nimetia kila kitu, nimetia mchele, hiliki, hamira, sukari, isipokuwa na nimetia na maji. Isipokuwa tu nimetia mchele nusu, nimebakisha nusu. Kwa hiyo utasaga hapo, kishasagika kidogo kija chini, ndo utatia na ule mchele mwingine uliobakia kwa kikombe hicho hicho cha maji kimoja. Kwa maana hiyo wewe hutaongeza maji. Lile rojo likija chini, ule mchele ukija uliosaga nusu, kwa hiyo utaongeza tena juu, ule mchele mwingine utausaga. Utasagika na utakuwa kama hivi unavyoona hapo, muonekano wake tayari hapo umeshasagika vizuri na umeshakuwa laini. Nitautia katika bakuli na umekuwa kama hivyo, sio mzito wala sio mwepesi, unatakiwa uwe saizi hiyo. Mimi kumbuka vipimo vyangu hapa, nimetumia kikombe kimoja tu cha maji ndio nimepata saizi hiyo ya huo unga kuwa mzito mzito kama hivyo. Hapo tayari umeshaumuka na ukoroga na kwa ajili ya kwenda kupika. Weka sufuria jikoni, tia mafuta kijiko kimoja. Nimeisambaza sufuria yangu vizuri mafuta baada ya kuisambaza na nimeweka moto mkali. Hapo tayari na mimina mkate wangu kwa ajili ya kuanza kuuchoma. Kumbuka kwamba mimi moto jiko langu ni namba 6, kwa hiyo nimetumia moto namba 6 kwa ajili ya kuanzia tu. Nikisha kumimina, nitapunguza moto, nitaweka namba 2, utajipika mpaka utaivia hapo hapo jikoni kwa namba 2. Kama unauhisi haupigi rangi vizuri, unaweza kuweka namba 3 kidogo, halafu ukarudi tena namba 2. Lakini mimi nisikuwa na haraka, nimeuacha mpaka umeiva hapo kwa namba hiyo hiyo 2. Na hapo tayari nimeshautia kila kitu. Baadaye nitaweka sahani juu, lakini mimi sikuweka mfuniko wa sufuria, nimeweka sahani juu kwa sababu nataka usitoe hewa. Kwa hiyo unaweza kuweka hata mfuniko, lakini ukitumia sahani, yani kitu kizito, inakuwa ni vizuri zaidi. Hapo nimeshapunguza moto na nimeweka sahani yangu na mkate wangu umeshajipika. Baada kuiva kama hivi, nimeutia katika grili, nimeuchoma, umepiga rangi tu. Asanteni sana, msiache kusubscribe channel yangu naitwa Asha Yummy, Instagram pia natumia Asha Yummy. Msiache kushare na marafiki zenu. Na mkate wangu ndo kama huo, na shukrani.